Mwanamapinduzi, mtoto wa bara la Afrika, Mwafrika wa kweli, shujaa dhidi ya ufisadi. Ni kauli kutoka kwa marais wa Afrika waliohudhuria shughuli ya kumuaga katika uwanja wa Jamhuri ya mkoani Dodoma baada ya kifo cha Magufuli. Naamini kila mmoja analikumbuka hili. Wengi wanamkumbuka kama mtetezi wa Tanzania, kiongozi alipigania maendeleo ya watu wake na kupambana na rushwa na ufisadi. Hakuvumilia wateule wake waliofanya uzembe na kutowajibika. Yumkini ndani ya Afrika Magufuli alivutia wengi kwa uongozi wake uliojikita kuwatumikia Watanzania maskini, akipambana na mianya ya matumizi mabaya ya pesa za umma, ubadhirifu na ufujaji. Kiongozi aliyependa nchi yake kiasi cha kutofanya safari yoyote nje ya bara hilo. Daima aliwakilishwa na mabalozi, mawaziri au makamu wake. Alibaki ndani ya Tanzania akihudumia raia wake. Machi 18, shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch katika taarifa yake baada ya kifo cha Magufuli lilieleza ameacha kumbukumbu ya ukandamizaji na uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu. Maiti husema kwa mazuri ni moja ya msemo maarufu barani Afrika, ukichochewa na busara za kimila na imani za kidini, huku Waafrika wakidumisha msemo wao. Nje ya bara hilo, hasa katika mataifa ya Ulaya na Marekani, Magufuli hutajwa zaidi kwa ukandamizaji wa uhuru wa habari wa kisiasa, akitajwa kama mtu asiyetaka kukosolewa. Mbinu zake zenye utata katika kukabiliana na Uviko 19 ziliacha gumzo pia, zikaibua ukosoaji mkubwa na bado zinaendelea kukosolewa na hata baada ya kifo chake. Baada ya kifo chake, vyombo vya habari ndani ya Tanzania vimeandika makala kukumbuka yale mafanikio katika utawala wake. Nje ya hapo, anaandikwa zaidi kwa yale yenye sura hasi kuhusu miaka yake mitano. Ule msemo wa habari mbaya ndio nzuri kwa vyombo vya habari ndio umefanya kazi kwa vyombo vya nje. Makala zimeandaliwa nyingi zikijikita kuzungumzia yale ambayo tazama ni kufeli katika uongozi wake. Lakini Watanzania sasa hivi wamekuwa wakimkumbuka kwa mengi. Tena video zake nyingi zimekuwa zikitembea mtandaoni kwa yale ambayo ameyafanya. Watu ambao walikuwa wakimkumbuka wamekuwa wakiweka video zake nyingi ya maneno alikuwa anayasema. Magufuli atakumbukwa kwa yale mengi ambayo ameyatenda, hasa barabara za reli, ununuaji wa ndege, kutetea watu na maslahi yao. Magufuli tena anakumbukwa kwa mengi, hasa katika kuvumbua vile vitu ambavyo vilijificha. Katika mambo haya ni yale mambo ambayo amezungumzia ni kuhusu mambo ya madini kusafirishwa nje na mwisho wa siku kujenga uzio mkubwa katika kule Mererani kuzuia Tanzanite isitoke kihovyo. Magufuli pia anakumbukwa kwa mambo ambayo ameyatenda, anakumbukwa tena kwa yale mambo ambayo ameyafanya nchi yake kujivunia nayo, hasa katika kumwomba Mungu. Alikuwa ni msisitizaji mzuri kuhusu kumwomba Mungu, na hapa anakumbuka sana kwa hotuba zake, ambazo alikuwa akisisitiza watu kumwomba Mungu. Swala la kodi na tozo, alikuwa anahurumia sana watu walala hoi na kuhitaji kwamba walala hoi wasichukuliwe tozo kubwa ama kodi kubwa isichukuliwe kwao. Haya ni mambo ambayo anakumbuka sana Magufuli. Hakika Magufuli, pumzika salama. Bado watu wa Tanzania tunakukumbuka kwa mengi ambayo umeyafanya. Nini nawe ambacho unamkumbuka Magufuli? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, nasi tutasoma. Hii ni Habari Kwanza, endelea kufuatilia Habari Kwanza ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.